Naam. Swali linasema, tukinukuu maneno ya dada yetu huyu ambaye tunahesabu ni katika dada wa kheri, anasema mume wangu aliniambia kuwa kosa kubwa litaniachisha nikimwendea kinyume, yani nitakapokuwa na mwanamume mwingine, na hivyo siwezi kufanya, mimi ni Muislamu. Asante, jazakillahu khaira. Lakini leo nimetoka bahati mbaya na nguo yenye manukato kunukia. Je, inaweza kuingiliana na alichokisema mume wangu? Aljawab, kwanza Allah kulipe kila la kheri kwa dhana yako hiyo na kwa wana himma katika kujichunga usikaingia katika kumkorofisha mumeo, ni jambo la kheri. Allah ajalie ndoa ya kheri na baraka, muzeeke, mzikane, mkakutane peponi. La pili, swali ufahamu wake ni kwamba mumewe kaianika talaka kwamba atakaposikia kwamba ana mahusiano na mwanamume mwingine basi talaka itakuwa imeshaingia pale. Sasa yeye katoka na manukato na bila shaka itakuwa anakusudia hadithi ile kwamba mwanamke manukato au harufu yake ya manukato ikisikilikana na wanaume basi itakuwa kashazini. Kwa hiyo tayari pale kama kaingia katika mahusiano na mwanamume. Ufahamu wa swali umekuja hivyo. Na jawabu, kwanza tukizungumzia hadithi ambayo imeingia katika maelezo hayo, ni hadithi aliyopokea An-Nasai isemayo ayyuma mraa sta'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya, mwanamke yoyote yule ambaye atajitia manukato alafu akapita kwa watu ili wapate kuisikia au kuinusa harufu yake ile, fahiya zania, mwanamke huyo atakuwa amezini tayari. Lakini hapa kuna qaid, yani kuna qaid, kuna kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amekiweka, kikitokea basi ndo anaingia katika hukumu hiyo mwanamke huyu. Kasema liyajidu, yani kafanya kusudi ili watu wasikie harufu yake. Kwa hiyo huyu ndo anaingia katika hukumu hii kwanza. Lakini mwanamke ikiwa kidogo anatoa amepewa mtihani wa kutoka harufu ambayo sio nzuri, akajitia manukato ya kukata harufu ile, basi inakuwa haingii katika hukumu hii. Na kaidi hii inamruhusu mwanamke ajipake manukato, lakini kwa kadri ya kuto kuenea harufu ile kwa watu, kadri ndogo tu ya kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya na namna hiyo. Kwa hiyo dada yetu, hapo ndoa yako iko salama, najitahidi tu manukato utakayoweka isiwe ni sababu ya fitna, na mwanamke siku zote anajiepusha na mambo ya fitna, ikiwemo hiyo kujitia manukato mpaka ikaenea harufu kwa watu, tena ikawa watu wanaume wanamwangalia na namna hiyo. Hadha wallahu a'lam.